Happy to have you.
Rais Obama aliandamana na dadake Auma kwenye dhifa iliyoandaliwa hususan kumwonyesha mahanjam ya Wakenya, wageni waalikwa wakiwa wa aina yake, familia ya rais, Rais mstaafu Mwai Kibaki, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na mkewe Ida, kinara wa NARC Kenya Martha Karua, gavana wa Nairobi Evans Kidero, wabunge, wafanyabiashara, wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali na wanariadha. Mama Sarah Obama na jamaa zake pia walikuwepo. Kwanza,
To the President.
Rais Kenyatta akitakia Marekani na Kenya ushirika wa kudumu, naye Rais Obama akiwakumbuka waliopigania uhuru wa nchi hizo mbili ili kuweza kufika hapa.
Mungu abariki Kenya.
Lakini haya ndiyo yaliyowavutia wengi. Rais Obama akionyesha kuwa hajasahau chimbuko lake ambapo unenguaji uko kwenye viungo. Rais Kenyatta naye asiachwe nyuma. Baada ya kukata maungo, ikawa wakati wa mazungumzo ya kina. Katika hotuba yake, Rais Kenyatta alijawa na sifa kocho kocho kwa mwenzake.
You returned riding on the wings of history as a president of historic consequence for America, for Africa, and most importantly for Kenya. As a world leader who has grappled with great challenges of this age, and as a builder of bridges, and to you once again we say, Karibu sana, Kenya.
Rais Kenyatta akikariri umuhimu wa ushirikiano baina ya mataifa hayo mawili.
Our relationship has been unbroken for half a century. And Mr. President, I believe that you and I can deepen this relationship, and together we can make this region safe again. We can secure democracy, and we can bring our entrepreneurs and investors together for our common prosperity.
Rais Obama naye akitia kibwagizo uhusiano wa nchi hizo mbili na hasa utangamano kati ya Wamarekani na Wakenya wanaoishi Marekani.
Americans are learning Swahili. They're eating chapati and they're listening to Kenyan music. In California, they've been dancing to Sura Yako.
Rais wa Marekani akisifia ukakamavu wa Wakenya.
I've seen the resolve, the determination to pull together under a new constitution as one people. I've seen your dynamism as you've built the largest economy in East Africa. I've seen the resilience, as in the recent reopening of the Westgate Mall, which shows that the spirit of the Kenyan people cannot be broken.
Wawili hao wasipitwe na mengi yanayoonyesha kuwa hatma ya nchi zote mbili imeshatimia.
Our fathers were people who lived at the same time and went through independence of this country at the same time, took different paths, obviously. My father was significantly younger. And it's true that it would have been hard for them to imagine how their sons might be sitting here today.
I don't think many ever realized that one day a product of that initiative to support our freedom struggle would one day return and be an engine to propel and to transform the African continent.
Baada ya burudani, ikawa fursa ya wageni waliohudhuria hafla hiyo kujumuika na Rais Obama. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.